Uabudiwa. Kwa kama ni muabudiwa, ina maana ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuabudiwa kwake, kwamba ni yeye peke yake ndiye anastahili kufanya kuabudiwa. Kwa maneno haya matatu, rububia, uluhia, asma wa sifat, ndiyo maana ya tauhidi kisheria. Sasa kabla nisonge mbele tukamtafuta hivi vigawanyo hivi vimepatikana vipi? Mara nyingi tunapozungumzia tauhidi na tukazungumzia vigawanyo vya tauhidi, wenzetu ambao ni Waislamu wenzetu walio na akida tofauti na yetu husema kwamba sisi kwenye vigawanyo vya tauhidi vitatu ni sawasawa na imani tatu na imani za utatu kwa Wakristo. Wao hutuambia hivi. Je, ni sahihi maneno hayo? Hayo maneno ni sahihi ama sio sahihi? Tunasema sio sahihi. Kwa nini sio sahihi? Kwa sababu hapa sisi tunazungumzia sifa za upwekeshwaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuzungumzii jina la Allah. Hakuna jina la Allah linaloitwa tauhid, kwa sababu tauhid ni kitendo, ni fi'il. Haipatikani tauhidi mpaka kupatikane ambaye amefanya, ametekeleza ile tendo la nini la tauhid, kupwekesha. Kwa sisi tunazungumzia neno tauhid kwa maana ya matendo ambayo anafaa kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala au kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa kama hizo. Hatuzungumzii neno tauhid kwa maana miongoni mwa majina ya Allah kwamba yeye ni mmojawapo katika majina yake ni tauhid. Lau kama ilikuwa katika miongoni mwa majina ya Allah ni neno tauhid, ingelikuwa sasa tuigawanya mara tatu, labda ingelikuwa inaingia kwa mbali kwenye maana ambayo walisingizia kwamba tunagawa Mwenyezi Mungu katika sehemu tatu kama alivyogawanywa kwenye sehemu tatu kwenye nyumba zingine za ibada, kwa maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sawa? Tofauti. Lakini sisi tukisema vigawanyo vya tauhid tunazungumzia sampuli za kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, aina za upwekeshaji wa kumpwekesha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukapatikana tauhid vigawanyo vingapi? Vitatu. Aksamu tauhid thalatha, vigawanyo vya tauhid ambavyo ni vitatu. Sema yanqasimu tauhid ila thalathati aqsam. Awalan tauhid rububiyya, tauhid uluhiyya, tauhid al-asma wa sifat. Tauhid rububiyya ambayo ni tauhidi inayomaanisha malezi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inatafsiriwa hapa tauhid al-uluhiyya kwenye kuabudiwa, ilahi nas, muabudiwa wa watu. Qul a'udhu bi rabbin nas, maliki nas, ilahi nas. Kusema ilahi nas unasema muabudiwa wa watu, ambayo ndio hiyo uluhiyya, kupatikana neno uluhiyya, uabudiwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid asma wa sifat, kumpwekesha Allah kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu, ndio ikawa ni vigawanyo vingapi? Vitatu vya tauhid: rububia, uluhiyya, asma wa sifat. Kwa hapa tunazungumzia vigawanyo vya upwekeshwaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad ijtamaa fi qawlihi ta'ala, maneno haya anasema mwanachuoni, yamekusanywa maneno haya kwa misingi mitatu: rububia, uluhiyya, asma wa sifat, kwenye neno lake Allah subhanahu wa ta'ala alisema, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Sehemu ya kwanza katika rububia, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, inasimamia tauhid rububia. Fa'budhu wastabir liibadatihi. Neno hili au kipande hiki cha aya fa'budhu wastabir liibadatihi kinasimamia tauhid uluhiyya, kwa maana muabuduni na muendelee katika kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hal ta'lamu lahu samia, hal ta'lamu lahu samia, je, mnajua kwake yeye majina yake anavyoitwa? Sawa, inasimamia asma wa sifat. Ni aya hii imetoa maneno mangapi? Matatu. Rabbu, ambaye ni maabudu, kisha ambaye ana sifa na majina matukufu.
Ambayo majina hayo hayafanani na yeyote katika viumbe vyake. Ndiyo maana ya tauhid rububiyya, tauhid uluhiyya, tauhid asma wa sifat. Sasa tunaenda katika kismu la awwal. Katika kismu la awwal ni tauhid rububiyya. Tunaanzia hapa, tuiangalie nini maana ya tauhid rububiyya. Nini maana ya tauhid rububiyya? Anasema huwa ifradu Allahi azza wa jalla bil khalq, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa uumbaji moja, wal mulku mbili, wa tadbir tatu. Kwa hiyo tauhid rububiyya inamaanisha kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika mambo mangapi? Matatu. Waislamu tuko pamoja inshallah. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwenye mambo mangapi? Matatu. La kwanza bil khalqi, kwamba uumbaji ni wake yeye peke yake. Yupo anaweza sema kwamba kuna mwingine anaumba badala ya Allah? Kama sote tunakubali kwamba muumbaji ni yeye peke yake, basi tukubali kwamba yeye kwa maana hii ndio maana akaitwa mlezi, Mola, sawa, Bwana, na Rabu bi maana Bwana pia. Tunafahamia vizuri. Kwa hivyo tumekubali sote kwamba Allah yeye ni muumbaji peke yake. Pili, wal mulku, kupwekeshwa Mwenyezi Mungu kwa sifa za ufalme. Unaweza ukasema lakini hata Saudia pia ina mfalme, hata Iraq pia ina mfalme, hata wapi pia kuna mfalme. Je, ufalme huu ndio ufalme wao? La, ule ni ufalme ulio na mipaka katika uendeshaji wa nchi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamiliki kila kitu vilivyomo duniani alivyoviumba na dunia na ardhi vyote na mbingu vyote, yeye ni mfalme. Pili, hakuna ufalme zaidi yake. Kwa hiyo tunampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya sifa ya ufalme kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme wa wafalme, malikul mulk dhul jalali wal ikram. Hiyo ni tauhid. Wa tadbir, na tunampwekesha Allah kwa sifa ya kuendesha mambo. Mambo haya matatu, al-khalq wal mulk wa tadbir, yakasimamia tauhid rububiyya, kwa sababu yote yanatoka kwenye sifa ambazo yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa ziko mikononi mwake kuwafanyia wanadamu. Yeye ndiye muumba, ndiye anayewamiliki, ndiye anayewaendesha. Hapa hakuna hata sehemu moja ambayo mwanadamu anaweza ikatoka sifa hii ya ufalme au sifa ya uumbaji au tadbir ikamwendea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizi sifa zinatoka kwa Allah, zinakuja kwa nani? Kwa mwanadamu kwenye kutendewa, kuumbwa, kumilikiwa na kuendeshwa. Mafahamu? Hiyo ndio maana nini ya tauhid ar-rububiyya. Tayib. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema mwanachuoni, fa ifraduhu bil khalqi, kumpwekesha Allah katika uumbaji, an ya'taqida al-insanu annahu la khaliqa illa Allah, ni mwanadamu akubali na itakidi kwamba hakuna muumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, anasema ala, wewe mtanabahi, lahul khalq, yeye ndiye muumbaji, wal amru, na amri ni yake. Fa hadhihi aljumla, nasema wanachuoni, jumla hii tufidu alhasr litaqdimi alkhabari, inaleta faida, inamaanisha mkusanyo wa kutanguliza habari. Kutanguliza nini? Habari. Habari gani? Inna taqdimi ma haqqihi ta'khir yufidu alhasr. Anasema kule kutanguliza haki ambayo inafaa kucheleweshwa inaleta maana ya mkusanyiko. Kwenye eneo gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala lahul khalqu wal amr. Kimaana ya kawaida amri na uumbaji inafaa itangulie amri kisha ndio uumbaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo katika kuumba kwake mbingu na ardhi na vilivyomo, iliyotangulia ni nini? Ni amri ya Allah, kun. Lakini kwenye aya inasema ala lahul khalqu wal amru. Ndio maana maneno haya kusema kwamba tufidu alhasru litaqdimi alkhabar, inaleta faida ya kukusanyika kukusanya viwili hivi kwa sababu ya kutangulizwa nini? Habari. Habari gani? Habari ya uumbaji, kwamba amri ya Allah ya kwanza ni katika kuumba. Kabisa Allah akatoa amri yake kitu kuwa na kikawa. Tutakuja tuzungumze ni kipi cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba. Sawa? Na hapa tunaingia kwa upana zaidi kwa namna wanazuoni walivyozungumza. Hiyo ni pointi katika pointi za tauhid rububiyya. Baba hajamaliza ufafanuzi. Kisha akasema waqala ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akasema hal min khaliqin ghayru Allah, ikaja kwa sigha ya suali, sigha ya istifham. Swali limekuja kana kwamba anauliza hal min khaliqin ghayru Allah, je, yuko muumbaji asiyekuwa Allah? Yarzuqukum, yeye Allah anawaruzuku minas samai wal ardh, anawaruzuku mbinguni na ardhini. Na maana jawabu lake ndio hili kwamba madhali yeye anawaruzuku mbinguni na ardhini, basi yeye ndio nani? Ndio muumbaji. Mafahamu? Tayib. Fahadhihi al-aya, aya hii tufidu ikhtisas al-khalq billahi, inaleta maana kuhusishwa uumbaji kwa Allah, lianna al-istifhamu fiha mashra'un ma'na at-tahaddi, kwa sababu hii istifhamu ambayo imekuja katika aya hii imenyesheleza ama imeleta maana ya mipaka kwamba hakuna ambaye anaumba zaidi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tauhid rububiyya. Kisha akasema amma ma wulida min ithbati khaliqin ghayri Allah, amma ma wulida min ithbati khaliqin ghayri Allah, kule kwamba hakukuja chenye kuthibitisha kiumbe mwenye kuumba badala ya Mwenyezi Mungu, ni vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa waumbaji. Hii ni dalili wazi kwamba hakuna ambaye anaweza kuumba zaidi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam fil musawirin, na neno la Mtume sio katika watu ambao ni musawirina. Musawirina wanakusudiwa watu ambao ni wenye kuchonga masanamu. Yuqalu lahum, kwamba kutasema kwa wao siku ya Kiyama, ahyu ma khalaqtum, vitieni uhai mlivyoviumba. Sawa. Sasa hapa ina maana ya kupingwa kwa kinachoumba badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kinachokusudiwa hapa sio kiumbe kwa maana ya kiumbe, ni kule wao kuchonga kitu kinachofanana na kiumbe cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa sababu wamelifanya ni kosa, siku ya Kiyama anaambiwa kitieni roho kile ambacho mlikiumba kama mnaweza, kama kuonyesha kwamba bado hamjaweza chochote, kwa sababu mmetengeneza sanamu lakini hamkuweza kutia nini? Kulitia roho. Mafahamu? Fahadha laysa khalqan haqiqa, huu sio uumbaji wa hakika unaozungumziwa hapa. Walaysa ijadan ba'da adami, wala sio kupatisha baada ya kukosekana, kwamba ameleta kitu ambacho kilikuwa hakipo, huyu aliamua kutia roho. Bal huwa tahwilu li shay'in, bali huko ni kubadilisha kitu min hali ila hali, kutoka kwa hali fulani kupeleka kwenye hali fulani. Wa aidan laysa shamilan bal mahsur bima yatamakkanu al-insan bihi, sio kingine tu amekitoa kwenye hali kwa hali nyingine ambayo labda haikuwepo kwa ujumla, bal mahsur bima yatamakkanu al-insan bihi, bali tu amegeuza kukusanya baadhi ya vile vitu ambavyo mwanadamu tu anavijua yeye mwenyewe. Wa mahsur bidaira dayiqa, tena tu kwa mzunguko tu ambao ni mfupi sana ambao ameutumia kwenye kukusanya kutengeza kitu mfano wa kitu anachokitengeza nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakuta kuna mtu labda ametengeza nyama, au unasikia mzima kwamba kuna nyama ambazo zinatengenezwa za Kichina, sawa, kwa nyama kabisa, kiona kula nyama, ehe, sawa. Mambo ya ajabu ajabu dunia ambayo yanapitia kwa muda huo sasa, lakini yote haya kuonyesha wazi kwamba sio vitu, haiwezi kuwa nyama kama nyama aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni pale atakapokuja Allah basi atia roho, hataweza kutia roho. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala muda huo kuthibitisha uumbaji wake na ufalme wake na uendeshaji wake mambo. Siku ya Kiyama atasema limanil mulku al-yawm, hakuna ambaye anaweza kujibu. Limanil mulku al-yawm, hakuna ambaye ataweza kujibu ni nani ufalme ni wa nani leo. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza waja wake, kwa sababu ameshachukua kila ambacho kilikuwa kiko mikononi mwa wanadamu katika vitu alipomwezesha kuvimiliki, akaitwa mfalme katika dunia. Tukipiga mfano wa wafalme katika dunia, tuna mfano mkubwa tumepigiwa ndani ya Qur'an, mfano wa mfalme ambaye ni Firaun alayhi laana. Allah subhanahu wa ta'ala kampa kila kitu, kampa afya ya kuendelea ya kudumu, kampa mali, kampa kila kitu, lakini mwisho haikuweza kumsaidia chochote kile ambacho alipewa akimiliki. Kwa hiyo hapa unazungumziwa ufalme, unazungumziwa uumbaji ambao unamhusu Allah peke yake. Fala yunafi qawla ifradu llahi bil khalqi. Kwa hiyo uumbaji huu wa hawa walioambiwa kwamba wavitie roho walivyoviumba haupingi uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema ifradu llahi bil khalqi, kumpokesha Mwenyezi Mungu katika uumbaji, kwa sababu ni uumbaji wa kipekee, hakuna mwanadamu anaweza kuumba kama Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sehemu ya kwanza katika tauhid rububia. Sehemu ya pili katika tauhid uluhiyya, katika